Nipo na shabiki wa Simba ambaye tayari klabu ya Simba imewasili hapa mkoani Tabora. Tuweze kuzungumza mawili matatu, safari kutoka Kigoma mpaka hapa Tabora ilikuwa kiasi gani, lakini pia wamejipangaje kuelekea mchezo huu muhimu kwa klabu yao ya Simba. Bana, pole na safari.
Tushapoa na safari.
Na safari ilikuwaje pengine, na ongeza na majina yako?
Kwanza tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu, safari ilikuwa ni nzuri. Tumetoka Kigoma saa 7, lakini mashabiki wa Simba ni wa kutosha, ndio waliofanya mpaka tufike saa hizi, lakini tulitarajia kufika hapa saa 10.
Pengine safari ilikuwa nyepesi kiasi gani kutoka Kigoma hadi hapa Tabora?
Safari ilikuwa nyepesi. Changamoto ni mashabiki tu. Maana tumefika Nguruka tumesimama, tumefika Usinge tumesimama, tumefika Kaliua tumesimama, tumefika Urambo tumesimama. Yaani asilimia ya kila sehemu kuna tawi ya Simba Sports Club tulikuwa tunasimama. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni hiyo tu. Lakini safari ilikuwa nyepesi sana na wachezaji hawajachoka wala nini. Sisi wenyewe hatujachoka.
Na mnaenda kucheza na Tabora United ambayo katika uwanja wake nyumbani imekuwa na historia ngumu kweli kweli kwa timu ngeni kupata ushindi. Namna ulivyozungumza mashabiki mlivyokuwa mnapita, pengine inaweza ikawa chachu ya kuweza kupata alama tatu katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ambao umeonekana ni uwanja mgumu zaidi.
Kwanza kabisa mimi nimetoka Tabora. Nadhani wiki ilikuwa bado kwenda kucheza na Mashujaa. Tumeenda kwa pikipiki, tumefika Kigoma salama, tumeangalia mechi yetu vizuri, tumeshinda. Ingawa mechi ilikuwa ni tafu, tumekuja Tabora na Tabora mimi ndio ninapoishi. Tabora naijua, lazima tushinde.
Kwa nini unasema lazima mshinde?
Sasa unaona mwenyewe kikosi chetu mwenyewe unakiona. Kuna haja ya kukuambia tena?
Kuna nani? Kuna mambo hapa.
Mambo gani?
Si Tabora United ni wagumu katika uwanja wao.
Wenyewe na ugumu wao, wenyewe na ugumu wao, na ushauri wao, lakini lazima kushinda, lazima.
Kitu gani kinakupa nguvu ya kusema kwamba utashinda mbele ya Tabora?
Brother, player wangu ni wazuri sana. Sawa? Player wangu ni wazuri sana, naamini kabisa goli tatu muhimu. Lazima tuchukue.
Goli tatu?
Goli tatu muhimu. Goli tatu muhimu brother.
Ali Hassan Mwinyi kabisa.
Mwinyi hapo hapo. Lazima wakalie tatu.
Mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa wingi kuwapokea wachezaji wao hapa mkoani Tabora. Licha ya kufika usiku, washabiki wameonekana kuwa wengi. Vipi pengine unalipi la kuambia kuelekea mchezo huu muhimu kwa Simba?
Kwanza tunawapenda sana na tunashukuru sana kwa uwepo wao, kwa mapenzi waliotuonyesha, hasa na mimi nikiwemo, maana mimi nakaa Tabora. Kwa kweli hatutoangusha, hasa kwa timu yangu hatutoangusha kabisa. Wana Tabora wajai uwanjani siku ya Jumanne, wategemee ushindi wa goli tatu.
Umezungumza kitu kizuri sana. Umesema unakaa Tabora, unaenda kucheza na Tabora na maana yake ni timu yako ya nyumbani, lakini wewe unaonekana kushangilia Simba. Embo hapa ikoje?
Mimi nawaambia kitu kimoja, Tabora watanisamehe.
Kwa nini nakusamehe? Umesaliti nyumbani?
Hapana. Mimi ni mshabiki wa Kitayonsa hapa Tabora United, sawa? Ni mshabiki kindakindaki na kila mechi sikosi mimi. Sema sivagi tu mavazi yangu, lakini kila mechi sikosi, lakini watusamehe. Na wachezaji, baadhi ya wachezaji wa Kitayonsa wa Tabora United ni watu wangu wa karibu, ni rafiki zangu, tunashinda nao sehemu, tunakaa, tunabadilishana mawazo, lakini watusamehe.
Inakuwaje
Mashabiki zao.
Hata umeshapeleka siri huko.
Siri gani?
Kuhusu kikosi cha Tabora United.
Hapana, hakuna.
Umesema ni marafiki zako.
Yaani shabiki, rafiki wa mchezaji ni shabiki. Unaelewa? Wewe mwenyewe upo kwenye media hii, lakini rafiki zako ni shabiki zako. Huwezi kuwa na rafiki ambao haangalii media yako. Umeelewa? Kwa hiyo shabiki wa mtu ni mtu. Rafiki wa mtu ni mtu. Kwa hiyo mimi ni marafiki zangu sawa, lakini lazima wakalie tatu, watusamee.
Inakuwaje inapokutana Tabora United na Simba, unaiacha Tabora United unaishangilia Simba?
Mapenzi hayajifichi. Mapenzi hayajifichi, ndio maana hata kipofu anaweza akapenda, lakini anakuambia huyu ni mzuri ingawa hakuoni.
Au ndio ile Simba ilikuwepo kabla ya Tabora United?
Hapana, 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 hapana. Hapana, kwamba ukubwa? Hapana, sio ukubwa. Yaani ni ubora tu wa timu, kwanza player wake, usajili, angalau usajili wa Kitayonsa na wa Tabora United, angalau usajili wa Simba Sports Club ni vitu viwili tofauti sana. Yaani sana sana, ni mbali mno. Kwa hiyo unaangalia wewe mwenyewe unaamini kabisa kwamba kuna kamera za 100,000, kuna la kamera za milioni 5, huwezi kutofauti, huwezi kuzilinganisha ubora wake. HD na plus huwezi kuzifananisha. Zinatofautiana. Kwa hiyo Tabora United na Simba Sports Club ni vitu tofauti.
Kwa hiyo akija Yanga pengine kama anacheza na Tabora vipi hapo unakuwa upande gani?
Mimi Tabora United blaza.
Sasa kwa nini usihamie kule tena?
Sasa na mimi
Umesema player ubora wa timu nini na nini ndio vinakufanya uweke Tabora United, lakini ukiangalia Yanga
nyasi asili yake kukanyagwa. Umeelewa? Nyasi asili yake kukanyagwa. Mimi siwezi kuwa nyasi hata siku moja.
Nyasi tena.
Eh?
Nyasi kivipi?
Mimi
Na? Nyasi zinatoka wapi?
Mimi nimekuambia, mimi sijataja mtu. Nimekuambia hivi, nyasi asili yake kukanyagwa, mimi siwezi kuwa nyasi.
Tabora United ni nyasi.
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo Tabora kwamba ni nyasi, lakini kuna kitu nimekiona.
Una maana gani pengine hapo?
Sina maana yoyote. Lakini mimi ni Tabora United.
Wewe ni Tabora United.
Wakija kucheza na wengine.
Lakini kwa muda huu
Kwa muda huu wanisamee. Kwa muda huu wanisamee.
Sasa.